Kosa, basi shauri yake, aende kwa mtandao atafute kule ajifunze. Mwaka huu by the way, Mungu atujalia tujifunze mambo mengi na itasaidia. Haleluya. Na huu mwaka ukianza hivi, mimi nitasema kama mimi. Nitasema kama nani? Mimi binafsi. Wakati wote unaponiona mimi kama mchungaji wako, usinione kama mtu ambaye amemaliza kujifunza. Tuko pamoja? Nione kama mtu ambaye bado ni mwanafunzi naendelea kujifunza. Tuko pamoja? Imekaa sawa? So sipatikane na nakwambia mimi mchungaji wangu amejifunza vya kutosha. Bado sijajifunza vya kutosha. Mimi ni mtu ambaye bado niko kwenye safari ya wanafunzi, yaani naendelea kujifunza. Mimi ni mchungaji ambaye ni mwanafunzi ambaye anaendelea kufanya nini? Kujifunza. Haleluya. So nikisema hivyo namaanisha mwanafunzi anaweza akakosea mahali, si ndio? Unaweza ukafundisha kitu ukakuta ulifundisha kabisa, ukafikiria umeleta elimu iliyojitosheleza na ukakuta kumbe bado ulikuwa hujafika. Haleluya. Tuko pamoja. Haleluya. So sisi ni mimi nimesema mimi. So mimi sijui wewe. Wewe kama umefika, nisikuweke kwenye moyo wangu kwamba nikuwekee maneno kwenye kinywa chako. Mimi binafsi. Haleluya. Mchungaji ambaye ni mwalimu, mwanafunzi ambaye anafanya nini? Naendelea kujifunza kwa bidii. Kwanza huu mwaka naendelea kujifunza sana kwa bidii. Nataka nijifunze kwa bidii, at the end of this year nitakuwa niwe nimesonga songa zaidi. Mwaka 2025 nisame zaidi. Kufikia 2030 ama Vision 2030 ambayo iliandikwa, at least niwe naendelea kufika fika zaidi. Haleluya. So hata 2030 bado sitakuwa nimefika, bado nitakuwa kwenye safari. Haleluya. So ndio nasema hivyo ili ndio sababu usituone sisi ni malaika, si ndio? Ama usione mchungaji wako ni malaika. Usimuone mchungaji wako kwamba hawezi akakosea. Jua kwamba anaweza akakosea, anaweza akafundisha with the boldness, lakini mwishowe akakuta kwamba alichokifundisha bado kilikuwa hakijakaa sawa. Haleluya. Tuko tayari wakati wote, ama niko tayari wakati wote kutengeneza maneno na tusonge mbele, si ndio? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unajua kama itafanyika hivi kwa wachungaji wengi itasaidia. Mchungaji amepata ukweli fulani, baada ya kupata ukweli fulani anaweza akaanza upya. Haleluya. Ufike mahali kwamba unaweza ukafika mahali tena ukaanza upya. Vile ambavyo tulikuwa kwenye injili nyingine tukakuja na tukakutana neema tukaanza upya. Haleluya. So kuwa tayari wakati wote kwenye maisha yako kuanza nini? Upya, kupomoa na kufanya nini? Kujenga tena. Tuko pamoja. Mtu anasema to unlearn, to learn and unlearn. Haleluya. Kuna mambo una unlearn na kuna mambo unajifunza una learn. Tuko pamoja. Somo la leo linasema vipawa, huduma na utendaji wa Mungu. Ni somo nzuri sana nawaambieni. Somo nzuri sana. Nakwambia wale hawajakuja leo. Oh my God. Sijui. Vipawa, huduma na utendaji wa Mungu. Vipawa, huduma na utendaji wa nani? Wa Mungu. Vipawa, huduma na utendaji wa Mungu. Aya, subtopic yenye tunataka kuflow nayo, subtopic ambayo tunataka kuflow nayo, andika kutambua sauti ya Mungu katika mawazo yangu. Nikisema yako ni yako. So andika ya, wewe huwezi andika yako, andika yangu. Kutambua sauti ya Mungu katika mawazo, usiandike yako, yako ya nani? Wewe andika yangu. Kutambua sauti ya Mungu katika mawazo yangu. Vipawa, huduma na utendaji wa Mungu. Vipawa, na uwe makini kabisa kwenye somo hili, lisikuache nyuma. So huu mfululizo nimeshaanza. Huu mfululizo unalenga kuimarisha baadhi ya vitu ndani yetu ama ndani yangu au ndani yako.
Huu mfululizo unalenga kuimarisha baadhi ya vitu ndani yangu ama ndani yetu au ndani yako. Huu mfululizo unafanya nini? Unalenga kuimarisha baadhi ya vitu ndani yetu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona katika Agano Jipya, tunaona katika Agano Jipya au tunaweza tukasema tunaona katika Agano Jipya linalenga, au tunaweza tukasema kwamba tunaona katika uzao mpya unalenga, tunaona katika Agano Jipya linalenga au uzao mpya unalenga kukufundisha wewe kujua. Number 1, narudia. Tunaona katika Agano Jipya linalenga au tunaweza tukasema tunaona katika uzao mpya unalenga kukufundisha wewe kujua number 1, wewe ni nani. Agano Jipya au uzao mpya unalenga kukufundisha kitu cha kwanza, wewe ni nani? Ni nani? Haleluya. Wewe ni nani? Number 2, linalenga kukufundisha una nini? Una nini? Una nini? Wewe ni nani? Una nini? Maana kuna watu wameokoka, wamekaa miaka mingi kanisani, lakini hajui number 1 yeye ni nani, ana nini. Number 3, unaweza kufanya nini? Linalenga kukufundisha ni kitu gani unaweza ukafanya, unaweza ukafanya nini, unaweza kufanya nini. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio sababu wewe ni shahidi, utakuta watu wameokoka, wamekaliwa na Roho Mtakatifu, wametakaswa na Mungu. Mhubiri anakuja mbele yao, anaanza kuambia, ninaona Mungu akiangamiza baadhi ya watu hapa kwa sababu ya matendo yao maovu. Haleluya. Anakuja mbele yako anakuambia, usipowacha hii utaenda jehanamu. Na unajua wewe ni mtu tayari ametakaswa, amekaliwa na Roho, yeye ni hekalu la Mungu. Lakini anachofundishwa ni nje ya kila ambacho Mungu angependa afundishwe. Bwana Yesu apewe sifa. So tunaendelea na kusema kwamba namna gani naweza kutambua sauti ya Mungu katika mawazo yangu? Ni namna gani ninaweza nikatambua sauti ya Mungu katika mawazo yangu? Ni namna gani naweza kutambua sauti ya Mungu katika mawazo yangu? Na ukweli ni huu, na kweli ni huu. Watu wengi hujiuliza, Mungu ananiambia au ni Mungu ananiambia au ni mawazo yangu? Watu wengi hupenda kujiuliza haya maswali. Kumbuka nimeuliza, namna gani naweza nikatambua sauti ya Mungu katika mawazo yangu? Ni namna gani naweza nikatambua sauti ya Mungu katika mawazo yangu? Ni kwa sababu watu wengi hujiuliza maswali, watu wengi hujiuliza maswali kwamba ni Mungu ameniambia au ni mawazo yangu? Tumeshaifikia pale, unafika mahali unajiuliza, sasa hapa ni Mungu ameniambia au ni mawazo yangu tu na wasawasa hivi? Watu wengi kuwa na hayo maswali. Mathayo 16:13, kitabu cha Mathayo. Tuisafiri katika kitabu cha Mathayo. Kama uko na Biblia yako, mwaka huu ambao umeanza, jifunze kufungua Biblia yako. Tunasoma wote. Matthew chapter 16:13. Nafikia tuko na msomaji wetu mzuri pale. Tusomee. 16:13.
Mathayo 13.
Na pia msomaji wetu anafaa akununulie soda Sister Nancy.
Si ndio? Mwambie ulisimama katika zamu yake na mambo yalikaa sawa sawa. So asikuaje leo baada ya ibada, asikuaje hivyo. So muambie. Alisimama katika zamu na akakaa pale. Ulikaa wapi? Na akatusomea Biblia vizuri sana. 16:13 soma.
Inasema, lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona na masikio yenu kwa kuwa yanasikia.
Yeah. 16:13.
Oh, sorry, nimesoma 13:16.
Yes. 16:13.
Nasema basi Yesu akaenda pande za Kaisaria
Yes. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi,
Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema,
akawauliza wanafunzi wake akasema,
watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Hapo tu. Watu hunena kuwa mwana wa Adamu ni nani? Sasa nataka uwe makini hapa. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza. Ona, Yesu alifanya nini? Aliwauliza kina nani? Wanafunzi. Yesu aliuliza nani? Wanafunzi. Aliwauliza wanafunzi. Nataka kuona kitu hapa, tafadhali teka kuwa makini. Aliulizaje watu? Yesu aliulizaje watu? Ni kwa kusema. Haleluya. So unaona anasema akawauliza wanafunzi wake akasema. Unaulizaje watu? Kwa kusema. Haleluya. So Yesu aliwaulizaje wanafunzi? Ni kwa kusema. Haleluya. Ni kwa kusema. Aliulizaje watu? Ni kwa kusema. 1 Timothy chapter 3 verse 16. Hiyo tuachie hapo, maana tutakuja tutaiona tukiendelea. 1 Timothy, Bwana Mungu anijalie kufungua Biblia kweli. 3:16. 1 Timothy chapter 3 verse 16. So naona kwenye Mathayo 16:13 nataka uone kwamba Yesu aliuliza maswali, si ndio? Aliwauliza swali kwa kusema. So Yesu ni muuliza maswali, si ndio? Ni mtu wa kuuliza maswali. Yesu ni mtu wa kuuliza maswali. Hiyo we note. 3:16 1 Timothy.
Ninasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Yeah.
Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu.
Umesoma wapi wewe? First 3 3:16. Yes. Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili. Mungu alifanya nini? Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika kuwa ni na haki katika roho, akaonekana na malaika. Huyo Mungu aliyedhihirishwa katika mwili akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. So Yesu ni Mungu katika mwili. Yesu ni Mungu katika mwili. Elewa Matthew chapter 16 verse 13. Yesu akauliza wanafunzi wake. Yesu aliyewauliza wanafunzi wake, tunaona kwenye 1 Timothy chapter 3 verse 16 kwamba huyo Yesu ni Mungu katika mwili. Haleluya. Huyo Yesu aliyeuliza maswali kwa wanafunzi wake ama aliyeuliza swali ni Mungu katika mwili. So Yesu ni Mungu katika mwili. Soma John chapter 1 verse 14. John chapter 1 verse 14. Yohana 1:14.
Yohana 1:14 nasema,
Mimi sijafika bado. Inasemaje?
naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu,
Naye neno alifanyika mwili. Huyo neno akakaa kwetu, walimuona wakati wao.
nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee, amejaa neema na kweli.
Yes. Atokae kwa Baba. Amejaa neema na nini? Na kweli. Turudi Matthew chapter 16 Verse 13. Turudi kwenye Matthew. So tumeona, tumehakikisha kwamba Yesu ni Mungu aliyefanyika mwili. Yesu ni Mungu aliyefanyika mwili. Turudi kwenye Matthew chapter 16:13. 16:13 unaweza soma tena?
16:13 inasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
So hii sentensi na kauli hii, hii sentensi na kauli hii inatupa picha nzuri ya kuona vile Mungu anawaza, kama Mungu anavyowaza. Nasema hii sentensi na kauli hii inatupa picha nzuri ya kuona vile Mungu anawaza. Unajua before mtu aseme kitu tayari kimeanzia kwenye mawazo. Haleluya. Amewaza akasema wazo alilokuwa analiwaza. So Mungu ni Mungu ambaye anauliza maswali. Mungu ni Mungu ambaye anauliza maswali. Hii sentensi na kauli hii inatupa picha kuona vile Mungu anavyowaza. So Mungu ni Mungu ambaye anauliza maswali. Sasa maswali yake ni ya namna gani? Hilo ndio swali. Maswali yake Mungu ni ya namna gani? Kama Mungu ni Mungu anayeuliza maswali. So swali letu sisi kujiuliza, sisi tunafaa tujiulize kwamba maswali yake ni ya namna gani, au maswali yake ni ya namna gani? Haya, tunajuaje Mungu anauliza maswali? Ona, wakati ule Yesu alikuwa na wanafunzi physically, si ndio? Mungu katika mwili alikuwa na wanafunzi. Sasa alikuwa anawauliza physically. Tuko pamoja? Nataka kuninukuu vizuri. Mungu ni Mungu muuliza maswali. Tuko pamoja? Ameshaibadilika. Ameshaibadilika. Yesu, tunaona mfano kwa Yesu akiwauliza maswali wanafunzi. Tuko pamoja? Sasa unataka kuniambia leo haulizi maswali? Wewe uulizi maswali? Haya ndio tunakuja pale kwamba maswali yake ni ya namna gani? Kama Mungu ni muuliza maswali, maswali yake ni ya namna gani? Maana hajawahi badilika. Tuko pamoja? Haleluya. So tunajuaje Mungu anauliza maswali? Tunajuaje Mungu anauliza maswali? Tunamuona Yesu akiuliza maswali. Tunajuaje kwamba Mungu ni muuliza maswali, ama tunajuaje kwamba Mungu huwa anauliza maswali? Tunamuona Yesu akiuliza maswali. Tunamuona Yesu ambaye ni Mungu katika mwili akiuliza maswali. Hiyo inatufanya tuone ama tujue na kutambua kwamba Mungu wetu ni Mungu anayeuliza maswali. Aha, Mungu anaulizaje maswali? Ndio swali lingine unaweza ukaliandika. Mungu anaulizaje maswali? Mungu anaulizaje maswali? Tunamuona Yesu anavyouliza mstari huo. Tunaona Yesu anavyouliza maswali. So huu mstari huu ambao tumeusoma kwenye Matthew chapter 16 verse 13 unatusaidia kujua, mstari huu unatusaidia kujua namna Mungu anavyouliza maswali. Mstari huu wa Matthew chapter 16 verse 13 unatusaidia kujua namna Mungu anavyouliza maswali. Huu mstari unatusaidia tujue ni namna gani Mungu huuliza maswali. Haya, kama Mungu katika mwili ni Mungu anayeuliza maswali, je, ameshawahi kubadilika? Kama Mungu, narudia, kama Mungu katika mwili ni Mungu anayeuliza maswali, je, ameshawahi kubadilika? Biblia inatuambia kwamba Mungu si kikeukeu cha kukeuka keuka, na pia inatuambia kwamba Mungu habatiliki tangia mwanzo, ni yule yule jana, leo na hata milele. Haleluya, haleluya. So kama Mungu katika mwili ni Mungu anayeuliza maswali, je, ameshawahi kubadilika? Jibu ni kwamba hapana, hajawahi kubadilika, hajawahi kubadilika. Hiyo nini, ikifika 15 utatoa iweke kwa moto tuweke nyingine. So utaangalia hicho. So tunaweza tukasema kwamba anaendelea kuuliza maswali mpaka leo. Kama Mungu hawezi akabatilika, Na tunamuona kwamba ni muuliza maswali, maanake hajawahi kupatilika mpaka leo. Anaendelea tu kuuliza maswali. So wewe ni mwanafunzi wa Mungu. Wewe ni mwanafunzi, si ndio? Si wewe ni mwanafunzi wake? Si amesema nendeni kote ulimwenguni mkawafanye mataifa kwa wanafunzi wangu. Haleluya. Haleluya. Wewe ni mwanafunzi. Kuna siku tumefundishwa hapa kuhusu mwanafunzi wenye si wanafunzi. So nafikiria wewe ni mwanafunzi mzuri. So kama wewe ni mwanafunzi, Mungu anakuuliza maswali. Kama wewe ni mwanafunzi, tambua leo kwamba Mungu anakuuliza maswali au Mungu huwa anakuuliza maswali. Shida hujawahi jua, hadi hujawahi tambua kwamba Mungu anakuulizanga maswali. Lakini leo angalau utakuwa na fununu kidogo, maana ni somo refu, part 1 mpaka ni refu sana. Ni mfululizo, tunauita mfululizo. Ukitaka kupata point, fuatilia sana. So kama wewe ni mwanafunzi, Mungu anakuuliza maswali. Wengi wanajiuliza, mbona mimi Mungu hajawahi niuliza maswali? Watu wengi wanafikia pale, mbona mimi Mungu hajawahi niuliza maswali yoyote? Mbona mimi Mungu hajawahi niuliza? Mbona mimi Mungu hajawahi niuliza maswali? Mungu anakuuliza maswali, wewe ndio hujatambua kama ni yeye. Mungu anakuuliza maswali, wewe ndio haujatambua kama ni Mungu anayekuuliza maswali. Mungu huwa anakuuliza maswali kwa sababu wewe ni mwanafunzi wake. Wewe ndio haujatambua kama ni Mungu anayeuliza. Wewe ndio hujatambua kwamba ni yeye anayekuuliza maswali. Wewe ndio hujawahi tambua kama ni yeye anayeuliza. Yesu aliuliza wanafunzi wake, na wewe ni mwanafunzi wake. Kama Yesu aliuliza wanafunzi wake katika mwili, leo hii wewe ni mwanafunzi wa Yesu na Yesu anakaa ndani yako. So unataka kuniambia hajawahi kuuliza maswali? Huwa anauliza. Mungu ni Mungu wa maswali. Kama andika kwamba Mungu ni Mungu wa maswali, itakusaidia. Mungu ni Mungu wa maswali. Aliuliza Adamu, uko wapi? Haleluya. So alianza mwanzo, si ndio? Alimuuliza Adamu, uko wapi? Alimuuliza Kaini, ndugu yako ako wapi? So tangia mwanzo ni Mungu muuliza maswali, hajawahi batilika. So tunaona mfano wa Adamu aliulizwa swali, wakati wa Kaini waliulizwa swali, aliulizwa swali. So kwa hii mifano ya Adamu na Kaini, ona, tumeona kwa Adamu, tumeona kwa Kaini na tumeona pia kwa wanafunzi ambao Yesu alikuwa na wao. Tunaona kwamba maswali yalikuweko, Yesu alikuwa akiuliza. So Mungu aliwauliza maswali. Kutokea kwenye mifano hii ya Adamu, Kaini na wanafunzi ni kwamba Mungu aliwauliza maswali. Hivyo hii inatuonyesha kwamba Mungu ana tabia ya kutumia kinywa chako kuongea. Sasa hapo kuwe makini, maana tunaingia tip kidogo. Hii nimesema kwa hii mifano ya Adamu na Kaini na wanafunzi, Mungu aliwauliza maswali. Hivyo hii inatuonyesha kwamba Mungu ana tabia. Mungu ana tabia kutumia kinywa chako kuongea. Mungu ana tabia kutumia kinywa chako wewe kuongea. Mungu ana tabia kutumia kinywa chako wewe kuongea. Hiyo ni tabia yake. Anatumia kinywa chako kuongea. Mungu yuko wapi? Kama Mungu ana tabia kutumia kinywa chako kuongea, yuko wapi? Sema ndani yangu. So yuko ndani yako. So tunaweza, mtu akikuuliza Mungu yuko wapi, unasema ni ndani yangu, si ndio? Mungu yuko ndani yako. So akitaka kuuliza swali atatumia kinywa cha nani? Chako. Haleluya. Atatumia kinywa chako. Atatumia kinywa chako. So kuna maswali huwa unajiuliza, kumbe ni Mungu anakuuliza maswali au swali. Narudia. Oh my God.
Kuna maswali huwa unajiuliza wewe, kumbe ni Mungu anakuuliza swali au maswali. Umeshajiuliza maswali? Tuseme tu kweli, umeshaifika mahali ukajiuliza maswali? Je, kuna wakati mwingine si wewe unajiuliza, Mungu anakuuliza maswali kutumia kinywa cha nani? Kama hujafikia mahali pa kujiuliza Kama hujafikia mahali pa kujiuliza maswali, wewe una mambo, wewe utakuwa uko na mambo na sisi. Kuna wakati mwingine huwa unajiuliza maswali. Kuna wakati mwingine huwa unajifanya nini? Unajiuliza maswali, kumbe ni nani anakuuliza? Maana Mungu ana